Wa Kaskazini, nipo na mwamba wa Kaskazini na AAAAY ya Happy New Month November, heri ya mwezi mpya wa Novemba, ikiwa leo ni Novemba mosi mwaka 2021. Natambua kwamba wana wako vizuri, nawe pia utakuwa uko vizuri. Unakutana na mwamba kwenye chimbo la kijanja, chimbo la daily daily kama daily. Ni place ambayo tunakuwa na vitu vyetu vile, tunatazama magazeti yaliyoandikwa habari za michezo kwa wanamichezo. Na Championi Jumatatu Novemba mosi, Championi Jumatatu tarehe 1 ya mwezi wa 11 mwaka 2021. Lakini kabla tujaenda mbali sana, tuwapongeze wale wa darasa la saba ambao nao wamekuwa ni machampioni, wamefanya vizuri, na wale ambao wameshindwa kufanya vizuri au tusiwatenge, tuwape muda wa kuzungumza nao, kwa sababu maisha lazima yaendelee. Ule msemo wa kufeli maisha sio kufeli mtihani, ni msemo ambao ulikuwa unaishi tu miaka hiyo, lakini saizi tunasema ukifeli maisha, ukifeli mtihani, inabidi uendelee kupambana zaidi, kwa sababu hiyo ni sehemu. Kufeli haina maana kwamba umeshindwa kufanya, ni matokeo. Kwa hiyo matokeo yasikutoe kwenye reli, ile mipango ambayo ulikuwa umeipanga lazima iendelee. Sasa Championi wao leo wamekuja wanakuambia kwamba habari kubwa inasema kwamba habari kubwa hii, unamwona hii picha ni picha ya usema ni kocha Mbrazil. Kwa hiyo unasema Simba wampigia simu kocha Mbrazil, ni rafiki mkubwa na Yanga. Simba waitana fasta, Simba waitana fasta. Na pia wanasema meneja wake afunguka kila kitu. Ni habari ambayo imepewa kipaumbele kwenye gazeti la Championi Jumatatu. Habari nyingine wanakuambia kwamba hauacha we dakika 360 mastaa Yanga waipoteza Simba. Dakika 360 mastaa Yanga waipoteza Simba, ni ndani ya gazeti la Championi Jumatatu. Wanakuambia kwamba yumo Diarra, Mayele na Feisal Salum. Simba yapotezwa vibaya au wasipoangalia dash dash dash. Kwa ili kuweza kupata zaidi, jipatie nakala yako ya gazeti la Championi Jumatatu. Na pia unaambiwa kwamba uhondo umeongezwa sasa, Championi lina kurasa nyingi zaidi. Uhondo umeongezwa, gazeti la Championi lina kurasa nyingi zaidi. Je, unataka kujua ni kurasa 100, kurasa 200 au 300? Basi jipatie nakala yako ya gazeti la Championi Jumatatu ambalo ni shilingi 800. Na pia pana habari nyingine inasema kwamba Simba ya upiga mwingi yashikwa na Coastal Union. Simba ya upiga mwingi yashikwa na Coastal Union. Ni ndani ya gazeti la Championi Jumatatu. Wanasema Simba 0 Coastal Union 0. Ulikuwa ni mchezo wa ligi kuu Tanzania bara ambao ulichezwa uwanja wa Mkapa. Sasa huyu mwamba wa kaskazini huwa anakuwa ana mambo mengi sana, hata AY pia naye anakuwa na mambo yake ambayo anayajua. Sasa tukiachana na hao wana ambao tupo nao hapo, tukija kwenye gazeti la Mwanaspoti, Mwanaspoti Jumatatu wanasema kwamba aisee mipasi Yanga bala Aucho Bangala wazidi kunoga vigogo wa hapa. Mechi 4 zijazo noma, Ruvu mbona kazi wanayo da. Alafu habari nyingine wanasema kwamba kocha mpya Simba wanne wa penya yupo wa Pitso Mosimane. Kocha mpya wa Simba wanne wa penya yupo Pitso Mosimane, yupo wa kwake. Alafu pana habari nyingine anasema kwamba moto wa Tambwe Mrwanda hauzimiki. Moto wa Tambwe Mrwanda hauzimiki. Habari nyingine anasema kwamba mnyama abanwa kwa Mkapa. Mnyama abanwa kwa Mkapa ni ndani ya gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti michezo na burudani, Jumatatu ya Novemba mosi mwaka 2021. Alafu kuna ambao mafundi wa mpira nyota hawa wametengeneza pacha ya hatari Jangwani.
Alafu pana ratiba ya mechi zijazo za Yanga Novemba 2, 2021 itakuwa ni Yanga vs Ruvu Shooting. Mchezo utachezwa uwanja wa Mkapa. Novemba 20 mwaka 2021 itakuwa vs Namungo, Yanga itakuwa ugenini. Novemba 30, 2021 vs Mbeya Kwanza, mchezo utakuwa ugenini, na Desemba 11 itakuwa ni ile dabi vs Simba itakuwa ambapo Yanga itakuwa ugenini. Kwa hiyo kupata habari zaidi ni gazeti hili la Mwana Sport. Unajua lugha kidogo wanakuwa inapanda hasa kwenye masuala yale ya kimataifa. Inabidi tuangalie michezo pia kwenye kimataifa kwa Champion. Champion wao wanasema mziki wa Arsenali umetimia. Mziki gani huo? Jipatie nakala yako ya gazeti la Champion Jumatatu. Alafu kisa Xavi Barcelona ya chimbwa mkwara mzito. Kisa Xavi Barcelona ya chimbwa mkwara mzito. Na pia unaambiwa kwamba kuna zile ratiba za mechi ambazo zinaendelea za kimataifa, hizo zimewekwa mbele kabisa katika gazeti la Champion Jumatatu. Champion Jumatatu wanasema wameweka matokeo ya jana ambayo yalikuwa ni live. Leicester City 0 Arsenal 2 jana Jumapili ndio ilikuwa hivyo. Tottenham vs Manchester United ilikuwa ni Tottenham 0 Manchester United 3. Kwa hiyo Manchester United walikuwa wana furaha ya kupata ushindi, lakini habari nyingi sana za kimataifa zipo ndani ya gazeti la Champion Jumatatu. Kuna makala, uchambuzi wa kina pamoja na habari nyingine. Mwanaspoti wao wanasema EPL ya moto, Ole Arteta vicheko Klopp wa chemka. Jipatie nakala yako ikiwa leo ni Novemba mosi. Ni Lunyamadizo William Mliuka yule yule kutoka kule kwa wana. Kwa hiyo tunawatakia kila la heri wana michezo, wana familia ya michezo ambao wanaendelea kufuatilia michezo. Na usisahau kwamba gazeti la Champion wanasema wao wameongeza kurasa sasa. Gazeti la Champion wanajinadi kwamba wameongeza kurasa, ni gazeti ambalo lipo leo mtaani Novemba mosi. Oktoba ilikuwaje? Septemba? Basi nadhani siku zinazidi kwenda kasi. Shukrani kwa Mungu ambaye ameweza kutupa afya zaidi, kwa sababu yeye ndo mweza wa yote. Kila la heri na uwe na Novemba mosi njema kabisa kwako, au mwana wa wana, au vipi bwana? Asante sana.